Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi al-Qur'an al-'azim: inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Waqala Allah 'azza wa jalla fi hadith al-qudsi: innama ataqabbalu as-salata mimman tawadha'a biha li'azamatihi ila akhir al-hadith. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza saumu ya leo, alhamdulillah, tukiwa wazima. Siku bado zinasonga, kama nilivyowaambia, siku zinakimbia kama balaa, lakini yote hayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hali yoyote ile iliyoko ni kuinua mikono na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tulisema kwamba tutaweka kando darsi la fiqihi, lakini fiqihi haiepukiki kwa sababu hata sala ndani ya kitabu cha fiqihi pia ipo. Sasa leo tumeona tuzungumzie kuhusu hii swala. Nini swala? Ilitoka wapi swala? Je, ni swala gani ambayo kwamba inakubaliwa? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huenda mtu akaswali miaka 63 falan yuqbal salatuhu, na isikubaliwe swala yake. Wallahi wa billahi, yani uswali 63 years, ukienda kusimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia swala yako hii haina maana iko. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaimiza na Jibril alayhi salam, iqra, kwanza soma. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, pili kwa jina la Mola wako, yani soma ili umjue Mola wako, ndio ya pili. Alladhi khalaqa, khalaqa biology. Mambo matatu hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefatishiwa, na huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, ni mpaka umsome Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo uweze kumwabudu vizuri. Watu weko na makosa mengi sana katika swala. Hatusemi kwamba sisi wasomi ati swala zetu ni kamili, hatujui, kwa sababu kuna hadithi niliipitia wakati nikisoma madrasa Lamu kule. Hiyo hadithi ilinishtua sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya swala ikiswaliwa inachukuliwa inabebwa mpaka wingu wa kwanza. Katika wingu wa kwanza kuna malaika wanawaambia, kifu, simameni nyie mliobeba hizi swala. Zile swala zinaanza kukaguliwa, iko na nini, kama haina ria, kama haina nini, haina nini. Ikifaulu hapo inapelekwa tena mpaka wingu wa pili.
Yani inapekuliwa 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 mpaka mwisho, ikifika wingu wa saba, naye Allah subhanahu wa ta'ala naye anaichukua anaipekua. Subhanallah, nikauliza kweli swala zetu zitakuja kubaliwa kweli ikiwa mambo ni hayo? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye huruma, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainsist, akasisitiza sana swala ya jamaa. Swala ya infirad ya mtu peke yake na swala ya jamaa ni tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakati watu wanaposimama katika safu ya swala, imamu yuko mbele, nyuma maamuma, ni safu moja ama ni safu mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huanza kuangalilia imamu. Je, moyo wake una ikhlasi? Ikiwa moyo wake una ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inakuwa ndiyo sababu ya watu wote wale walio nyuma swala zao kukubaliwa. Ikiwa imamu ameangaliliwa akakuta hana ikhlas, inaangaliliwa safu ya kwanza katika wale waliosimama katika safu ya kwanza, je, kuna mtu yuko na ikhlasi? Akipatikana mtu mmoja ambaye kwamba yuko na ikhlasi nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni sababu ya watu wote kukubaliwa swala zao. Naona swala ya jamaa vile ina nguvu, yaani kuonesha hata kama wewe una kasoro fulani katika swala yako, lakini kwa ajili ya yule bwana ambaye kwamba yuko na ikhlas kwa swala ya jamaa, inakuwa ni sababu ya swala yako kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala iko na sharti zake, swala iko na nguzo zake. Wakati imamu ikiambiwa qad qamati salatu qad qamati sala, inafaa kila mmoja awe tayari amesimama. Lakini utaona hapa katika misikiti, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qamat as-salat, qad qamat as-salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Imamu ashasimama, watu bado wankaa. Na ile hali sheria inasema ukisikia qad qamat as-salat, qad harfun tahqiq katika nahau, kwamba hakika wakati wa swala umesimama. Ukisikia swala neno hilo limeambiwa qad qama, inafaa uwe tayari ushasimama. Na kusimama kwenyewe unasimama nyuma ya imamu. Najaribu kutaja makosa makosa kabla sijaingilia mada. Usimame nyuma ya imamu na usimtangulie imamu kwa kitangulizi chochote. Ukimtangulia imamu mara tatu, swala yako batil. Sijui kama tuelewana Waislamu. Imamu ashasema, na ndio maana unaona wale wana experience ya uimamu huwa aseme Allahu Akbar akiwa amesimama, huwa anasema Allahu Akbar wakati yuko karibu ya rukuu. Lakini kuna watu wakimwona ameinama kabla hajasema Allahu Akbar tayari jamaa ashampata. Hufai kumfata imamu mpaka saa zile atakupa ruhusa. Akiinama akisema Allahu Akbar, ndio wewe uliye nyuma wafana wewe ufate. Imamu akisujudu anateremka chini kwanza, akiteremka karibu ya kufika chini ndio anasema Allahu Akbar, ndio swala yako isiweze kuharibika, usiweze kumtangulia. Lakini wengine wakimwona anainama tu ajasema Allahu Akbar, jamaa shafanya nini? Ukikuta jamaa kwenda akasujudu kabla ya imamu haja sujudu, Ukimtangulia imam katika sharti za sheria mara tatu, swala yako batili, imeharibika. Makosa mengine ambayo kwamba yameonekana, utakuta watu wamefunga safu hapa, mtu akija anakwenda ukutani kule kufunga swala yake. Hii nafasi yote ambayo kwamba iko hapa mbele haina mtu, umwachia nani? Na ili hali imam anasema sawu sufufakum, simamisheni swala safu zenu sawa sawa, fa inna taswiyata sufuf, kwa sababu kule kusimamisha swala ikawa straight, min tamami sala, ni moja inayosababisha swala ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu washikanishe vidole kwa pamoja nyuma ya imamu. Sasa ikiwa wewe uko kule, utajipanua mguu wako mmoja uweko kule, mwingine uje ushike katika mtu pande hii. Is it possible? Haiwezekani. Kwa hivyo hili kosa ni makosa. Safu zinafaa zishikanishwe. Sijui kama Waislamu tumeelewana. Hiyo ndiyo swala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, na safu yenyewe isiwe jongo, isiwe imeenda zigzag. Ndio maana unaona hata hii ni swala ya misikiti ikija inakuja na line. Zamani tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukilia mabusati. Mimi nakumbuka nikiinukia nilikuta misikiti yetu iko na mabusati. Yale mabusati sijui yalikuwa yakitengezwa na mitende ama ni kitu gani, Allahu aalam. Misikiti yote kiwa watoto wadogo tukisoma madrasa, kabla hatujapanda ile katika ngazi za juu kule, tukalifu bete alhamdu tabati inna atainako kwa kulia kafiruna, tulikuwa tukiketi tukiingia misikitini tukuta hiyo miswala. Lakini sasa alhamdulillah watu wamewekewa miswala mizuri sana, hata kutoa sijda ni kibarua katika hii miswala. Sheikh, hii miswala sasa kutoa sijda ni kibarua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema simahum fi wujuhihim min athari sujuda. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumwona Muislamu akiwa na sijda. Sijui kama tuelewana, lakini vile tumetengezewa, ukitia sijda yako katika mswala, kichwa kizima shekhe kinaingia katika mswala. Namna miswala ilivyotengezwa vizuri hapa, sijda kupatikana shekhe si mchezo. Wewe ukitaka sijda, ndugu yangu, itakubidi uswalie nyumbani tahajjud, maanake tahajjud kule utaswalia katika smiti. Ukikaswali kwenye smiti lazima utapata tahajjud siku tatu tu, just only 3 days. Swali kwenye inaitwaje, wallahi billahi itatoka. Lakini hapa utapiga carpet mwenyewe ukiitafuta. Lakini kuna watu wengine ambao kwamba wanajisugua sugua, unajua pia ukijisugua hapa inatoka, lakini hiyo ukijisugua itakuwa ni unafiki hiyo. Hiyo itakuwa ni ya kinafiki, itakuwa si original. Inafaa kuwa yenyewe ijitokeze original. Sijida ni kitu muhimu sana. Kuna bwana mmoja, nikimalizia, hata sitashika mada kwa leo. Kuna bwana mmoja, hizo kichwa kilitokea, alikuwa yeye ni Muislamu, akamsilimisha mtu. Baada ya kumsilimisha yule bwana, wakatoka Tanzania. Yule bwana ajui hata surati al-Fatiha, lakini huyu mwenzake anaijua. Sasa wakashika njia ya Mandera, Wakati huo Al-Shabaab ilikuwa impamba moto Sheikh. Al-Shabaab ilikuwa impamba moto wakati huo. Papo ghafla yuko na jamaa mwenzake huyu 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 ambaye kwamba amesilimu, yuko na sijda, mashallah. Huyu aliyesilimu hana sijda. Sasa gari iliposimamishwa, jamaa anasimama pale mlangoni na bunduki, teremka. Ukiteremka, ukisimama kwenye mlango, anakuambia bwana, soma Qur'an. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Ukisoma Qur'ani anakuambia shuka, nenda zako. Usiposoma Qur'ani tu chini. Sasa yule aliyekuja mbele akaja yuaijua Qur'ani lakini hana sijda, akaambiwa soma Qur'ani, akasema simahum fi wujuhihim min athari sujud, ndani ya nyuso zao mna alama nyeusi kama tochi. Kuna watu wengine wana sijda kama vitumbua, itategemea sijda kiasi gani. Unajua uso uko tofauti bwana. Kuna watu wana vipaji vikubwa vya kuwa sijda nzuri, lakini kuna watu wengine sijda zao huwa si rahisi kadogo. Kwa hivyo itategemea. Huyu aliyekuwa akiteremka baada ya huyu Msomali kusomewa simahum fi wujuhihim min athari sujud, kwamba katika nyuso zao mna athari ya sijda. Huyu aliye nyuma akawa yuko na ile sijda na Qur'ani haijui. Sasa huyu alipoambiwa pita, yeye alipokuja, hata yule bwana hakuwa na haja ya kumuuliza tena, kwa sababu tayari ashaona nini? Sijda. Hakumuuliza kitu, alimwambia wewe pita. Haya, niambie, angekuwa hana hiyo sijda na Uislamu wake ingekuwa vipi? Angeondoka. Kwa hivyo swala jamaa ina sharti zake, watu wanafaa wapate swala inavyotakikana. Nimeambiwa nisiende sana mpaka dakika 20 na mwongozi wangu. Kwa hivyo leo nitazungumzia hayo tu. Kesho insha Allah, Mwenyezi Mungu akinifikisha hai, tutazungumza swala gani ambayo kwamba ina value mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala iko na value. Kuna swala hazina value, Sheikh. Wewe wafikiri ukisema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, ufike hapo kisha usujudu. Alafu mwingine amesema sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'da. Mko sawa? Huyu aliyeinuka katika sijda akasema rabbi ghfirli warhamni, maanake ndio tulikuwa tukifundishwa madrasa kidogo kidogo tu, rabbi ghfirli warhamni. Mimi nakumbuka tukiwa tupangalani, subhana rabbiyal azim wa bihamdi sallallahu liman hamida rabbana lakal hamd subhana rabbil, bado nakumbuka mwalimu wangu alinisomesha, alikuwa ni Mlamu Sharifu, Mwenyezi Mungu amtie peponi. Maanake sijui kama yuko hai sasa, ikiwa hali hii mimi ni uzee nimefika hapa, yeye yuko hai kweli? Akiwa alinisomesha alif b hayuko hai, lakini Mwenyezi Mungu amtie peponi, maanake alinipa alif b t. Sasa yule aliyesujudu akiinuka akisema rabbi ighfirli warhamni, na wewe uliyesema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni waafini wa'fu anni, mwafikiri mko sawa? Haya, aliyesema fil alamina innaka hamidun majid akatoa salamu, na yule aliyesema fil alamina innaka hamidun majid allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lam bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir la ilaha illa anta. Mko sawa? Ndio nasema sawa, sala ziko na value. Tufikieni hapo insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwezesha kwa hayo tuliyozungumza. Kesho Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutaweza kuzungumzia